Bakti.
Safi sana, habari yako?
Ah, safi sana, long time.
Long time.
Naomba tembelea Kirunga.
Leo nimetembelea Kirunga.
Asante sana mwanangu.
Naona kazi inaendelea.
Ah, kazi inaendelea, ndio tunachapa hivi, tunajaribu jaribu.
Okay.
Ya hivi ndio unaona ndio tuko na jaribu kazi.
Okay.
Ya.
Kazi lakini iko vizuri.
Aya, tunashukuru Mungu kuanzia mwaka unaanza tunaona hakuna vizuizi nyingi.
Okay.
Kazi inaenda.
Okay.
Tunachapa mwanangu.
Safi sana. Okay, Ikirunga Art Center ni iki?
So Ikirunga Art Center kawaida ni fasi ya vijana wanapaswa kutania, ni kama youth center. So
Yo, yo, yo. Hey yo, hey yo, what up, my people? This is Afrimax TV online. My name is Bakti as usual. Uyu munsi tukaba twaje hano Musanze kugira ngo tuganire n'abantu benshi batandukanye, ariko ahantu hambere twatembereye ni kuri Ikirunga Art Center kugira ngo tuganire n'aba artist bashushanya, aba artist benshi batandukanye hano muri Ikirunga Art Center. So remember to subscribe muri Afrimax TV online kugira ngo uzakomeze kubona amakuru yacu menshi yizewe meza nk'aya ngaya. Ubu ngubu nkaba ndi kumwe na Kibe hano kuri Ikirunga Art Center, ni umu artist kandi aza kutubwira n'ibindi byinshi cyane. Kibe, mambo vipi?
poa mwanangu, mambo vipi Bakti?
Safi sana, habari yako?
Ah, safi sana, long time.
Long time.
Naomba tembelea Kirunga.
Leo nimetembelea Kirunga.
Asante sana mwanangu.
Naona kazi inaendelea.
Ah, kazi inaendelea, ndio tunachapa hivi, tunajaribu jaribu.
Okay.
Ya hivi ndio unaona ndio tuko na jaribu kazi.
Okay.
Ya.
Kazi lakini iko vizuri.
Aya, tunashukuru Mungu kuanzia mwaka unaanza tunaona hakuna vizuizi nyingi, kazi inaenda.
Okay. Okay.
Tunachapa mwanangu.
Safi sana. Okay, Ikirunga Art Center ni iki?
So Ikirunga Art Center kawaida ni fasi ya vijana wanapaswa kutania, ni kama youth center. So tunafanya activity tofauti ambazo vijana wanapenda, ambazo zinaweza kuwa entertain vijana na kuwafanya wasiwe wanapita pita sana tu, wakuwe na sehemu ya kutania. Yep.
Okay, hapa mnafanya vitu gani? Kawaida kazi gani ambayo mnaifanya hapa?
Okay, kawaida Kirunga Art Center sisi tunafanya art sana, tunafanya paintings, tunafanya na activities zinaendana na art zote tofauti kama sculpture, kama tunaweza kufanya music and drama and different activities za art.
Okay. Au vijana mnawatoa wapi? Mnawatoa mitaani ambao wanakuja kufanya art hapa ama kujifunza art, ama mnawatoa wapi? Mnawatoa mashuleni ama ni wapi?
Ah, okay. Kawaida ni vijana ambao wanaishi neighborhood, wako tu hapa majirani karibu. So wengine wote wana mafamilia, ila after wakitoka school hawakuwage na activity yote ya kufanya. So tunakuwa tunawachukua hiyo Sunday, tunaweza tukashare time, tuna enjoy pamoja, tunafanya art pamoja. So ni kuwafungua akili tu, wanataka kama waendelee, na kuna wengine wakubwa na wengine wanakuja wana play football, pool table, kwa sababu tuna activity tofauti ya.
Okay. Hii idea ya Kirunga Art Center ilitokea wapi? Nani alileta idea hii?
Okay, kawaida activity hii imeanza na mimi kama Kibe, mimi ndo nimepata idea ya kufikiria kufanya hii activity. So ila kuanzia sasa hivi sio kwa nguvu yangu mwenyewe, nafikiria nina nguvu zingine tofauti za watu ambao wananisupport kama nyinyi kina Bakti sasa hivi unanipitia, kuna wengine ma artist tunafanya nao, so wote ndio hao na hao ndio wamefanya nguvu zaidi kufanya hii Kirunga kuwa. So mimi nimekuwa na idea, ila idea sio ndio imefanya kila kitu. Yes.
Idea ilikuja kujaje?
Okay, kawaida unajua mimi Bakti sikuwa naishi, sio mkaaji wa Musanze siku nyingi. Musanze nimekuja kikazi, alafu nikapenda Kirunga Musanze, nikaona kama ni area ambayo inaweza kufanyia activity yoyote ya vijana. Tena Musanze unaangalia, nimekuta kama hakuna activity nyingi sana ambazo zinaweza kutanisha vijana na nini. Nikafikiria kufanya hii kitu ambayo inaweza kuwa kama innovation tu kwa mtaa, inaweza kukutanisha vijana na kufanya kitu ambayo iko artistic.
Okay. Hawa vijana wakija hapa wanajifunza ama wanakuja kama na wao ni ma-artist?
Okay, wengine wanakuja wanajifunza, wengine wanakuja kama ni ma-artist, wengine wamemaliza art school, wengine wanasoma art school na wengine ni wanafunzi kawaida ila wanapenda art.
Okay. Lengo kamili la hii Kirunga Art Center ni dhumuni lake ni lipi?
Okay, kawaida dhumuni la hapa sisi tunataka Yani ni kutaka kudevelop art, kufanya kupendesha watu art na kufanya watu wajue art ni nini, kwa sababu najua kuna watu wengi hawajui thamani ya art. So nafikiria kama art isingekuwa, hata hii dunia ingekuwa iko empty, isingekuwa na kitu. So nafikiria tukiwa na maartist wengi, dunia itakuwa na vitu vingi tofauti. So ndio lengo langu kubwa, kupata vijana wengi tofauti wanaweza kuwa maartist na kesho wanaweza wakasaidia wengine ambao watakuja nyuma. Yeah.
Asante sana Kibe, wacha tutembelee kwenye Ikirunga Art Center tuangalie activities zingine, tuzungumze pia na watu wengine.
Asante sana Bakti, zunguka Kirunga pote, utembee, uongee na watu wengine. Kuna wengine kwenye pool table, kuna vijana wako pale wanafanya, kuna watu huko wanaweza kukuambia ambayo inaendelea hapa Kirunga sasa hivi.
Okay, poa poa, pamoja sana man.
Kwa kifupi, kitu nataka kuambia, tunakuwaga hata na ingine kitu tunafanya kama show ya kutanisha vijana, inakuwa ni Sunday Reggae Night.
Yeah.
So hiyo inakuwa tu ni kama watu wanaweza kuja wana share ideas, wanaweza wakakaa wanachangia na kufahamiana zaidi.
Okay.
Yep.
Tutaitembelea pia hiyo siku tuangalie itakuwaje hapa Musanze. Najua itakuwa moto moto sana.
Asante Bakti, karibu tena sana ndugu yangu.
Asante sana bana, pamoja sana ni Ikirunga Art Center. My name is Bakti and this is Afrimax TV. Remember to subscribe, my people. Yep.